Vilio, majonzi na simanzi vimeendelea kutawala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na barani Afrika, sambamba na ulimwenguni kote kwa ujumla, baada ya kutolewa kwa taarifa ya kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Lakini taarifa ambayo baadaye ikatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viongozi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu ya kwamba mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi utaagwa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Hapa na kupitisha tu katika baadhi ya maeneo kuelekea katika uwanja wa Uhuru ambapo pia ushuhudie jinsi hali ilivyo kwa nyakati hizi. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane zaidi kwa ripoti.